Siku ya leo tutakuwa tunaangalia namna gani imani inaweza ikakupa pumziko. Imani inavyoweza kukupa pumziko. Najua sitaweza kumaliza somo la imani, lakini nataka nikupe tu uhusiano kati ya imani na pumziko. Imani na pumziko. Imani na pumziko. Watu wa imani ni watu ambao wanatembea kwenye pumziko la kimungu. Watu wa imani ni watu wanaotembea kwenye pumziko la kimungu. Hakunaga mtu ambaye ana imani kwa Mungu ambaye hana pumziko ndani yake. Watu wote ambao unaona wana frustration kwenye maisha, wana frustration kwenye ndoa, wana frustration kwenye biashara, wana frustration kwenye afya zao, tafsiri rahisi maana yake hawana imani ndani yao kuhusiana na hali zao. Maana yake hawana imani ndani yao kuhusiana na hali zao. Kwa hiyo utakuta watu wanakuwa na frustration sio kwa sababu Mungu hayupo, sio kwa sababu nguvu za Mungu hazipo, ila wanakuwa na frustration kwa sababu hawana imani ndani yao. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kama ndani yako utadevelop imani na ukawa na imani ndani yako, utajiona mara zote unakuwa na pumziko. You will never walk into frustration. Hautajikuta upo kwenye frustration. Hautajikuta kwenye frustration kwenye marriage. Hautajikuta kwenye frustration kwenye business. Kwa sababu gani? You will never lack, utakuwa una lack frustration kwa sababu una imani. Sema amen. Sema amen. Nitakuonesha maandiko kadhaa ambayo yatakusaidia kukujenga na kukuonesha watu wa imani ni watu ambao hawawezi kutembea kwenye frustration. Sema amen. Hallelujah. Amen. Twende tukaangalie maandiko. Angalia kitabu cha Marko sura ya 6 na mstari wa 56. Hallelujah. Amen. Anasema huyu ni Yesu. Maandiko yanasema alipokuwa akifanya huduma tunaona kulikuwa na mafanikio. Na mstari wa 56 unaona maandiko yanazungumza, anasema na kila alikokwenda Yesu akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi awaguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Na wote waliofanya nini? Waliomgusa wakafanya nini? Wakapona. Kwa nini walipona? Walipona kwa sababu, sio kwa sababu ya mavazi, walipona kwa sababu ya imani zilizokuwa ndani yao. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Imani inaleta uponyaji. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa, endapo ataamini, maandiko yanazungumza atapona. Tunaona hapa kwenye Marko, maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Marko, kitabu cha Marko kinaelezea sana matendo ya Yesu, namna gani Mungu alikuwa anamtumia Yesu katika kukamilisha kazi ya wokovu. Na utaona kitabu kinaelezea hasa namna gani uponyaji ulikuwa unafanyika, ishara na miujiza ilikuwa inafanyika. Na utaona kwenye huu mstari wa 56 kutoka sura ya kuanzia ya kwanza mpaka sura ya 5 mpaka sura ya 6, kazi kubwa zinaonekana zimefanyika. Then Mstari wa 56 unaonesha kwamba kulikuwa na level fulani ya imani imekuwa developed ndani ya watu. Kuna kiwango cha imani kiliongezeka ndani ya watu. Kiwango hiki cha imani ambacho kiliongezeka, ukisoma hapa unagundua kilikuwa ni kiwango ambacho waliamini kwamba hata wakigusa pindo la vazi la Yesu wangepona. Maana yake waliweza kumwamini Yesu kwenye level ambayo sio ya kawaida. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mara zote unapokuwa unatengeneza au unakuwa kwenye level ya imani, utajikuta kwenye kila engo ya maisha unaanza kurest. Hawa watu mara baada ya kuelewa kwamba hawahitaji tena neno kwamba Yesu lazima aongee, wakagundua mbinu nyingine, wakasema no, hata tukigusa pindo la vazi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake hii ilikuwa ni level ya pili au level ya juu kabisa ya imani ya kumwamini Yesu. Now hatuamini tu kwamba kama akituwekea mikono, hatuamini tu kwamba lazima atamke neno, lakini kuna level ambayo tunaiamini kwamba hata tukigusa pindo la nini? La vazi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna wengine waliamini neno la Yesu, waliamini kwamba Yesu hauhitaji ufike kwenye nyumba zetu, sema neno tu na mtumishi wako atapona. Hiyo ilikuwa ni level ya kuamini. Maana yake kwa kadiri unavyozidi kuongezeka kwenye level ya imani, ndivyo ambavyo unaongezeka kwenye level ya pumziko lako. Maana yake utajikuta una namna nyingi ya kutengeneza pumziko la kiungu kwa sababu umetembea kwenye imani ndani ya Kristo. Hawa wanaamini tukigusa pindo la Yesu. Hawa wanaamini kama ukisema neno tu tutapona. Hawa wanaamini kama akituwekea mkono tu tunaamini tutapona. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo una grow kwenye eneo la imani, ndivyo ambavyo unajikuta una uwezo wa kuwa na access ya vitu kutoka kwa Mungu. Kwa kadiri ambavyo unakuwa kwenye level za imani, ndivyo ambavyo unakuwa na uwezo wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Kwa kadiri ambavyo unaongeza viwango vyako vya kuamini, viwango vyako vya kuliamini neno la Mungu, viwango vyako vya kumwamini Yesu, ndivyo ambavyo unaongeza kiwango chako cha kupokea kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo watu wengi hawawezi waka access vitu kutoka kwa Yesu. Why? Kwa sababu level zao za imani zinakataa. Kwa hiyo they can never find rest in God because they don't believe. Because of their unbelief, they don't access rest from God. Kwa hiyo kama utaendelea kutokuamini kwamba unaweza ukawa na ndoa nzuri, ndivyo ambavyo ndoa yako inazidi kuwa mbaya. Kwa kadiri ambavyo unaamini kwamba biashara yako uliyoianza haiwezi kaenda vizuri, ndivyo biashara yako inavyoendelea kuwa mbaya. Kwa kadiri unavyoamini hata ukiombewa hauponi, ndivyo ambavyo afya yako inaendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo unaanza kuamini, ndivyo ambavyo unaanza kuaccess vitu kutoka kwa Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wanasema mambo makubwa hayawezekani kufanyika mpaka uwe na umri fulani, angalau ufike miaka 40 ndipo unaweza uka access vitu vikubwa, ndipo ambapo unaweza ukawa tajiri. And I come to tell you now kwamba endapo utaamini ya kwamba Mungu anaweza akakufanikisha, you can prosper in every level. Ni Waafrika peke yao ambao wanaamini mtu akiwa na miaka 50 ndo anaweza akawa tajiri. Ni Waafrika peke yao. Na yeyote ambaye atakuwa tajiri akiwa na miaka 25, 30, 35, wanaanza kumshakia, pengine ametoa kafara huyu. Kwa nini? Kwa sababu imani zao zinaamini ya kwamba haiwezekani mtu akawa tajiri akiwa kijana, kwa sababu wanaamini kwenye uvivu na uchovu kwenye maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yaani tunaamini matatizo kuliko kuamini baraka. That is the problem. Tunaamini kwenye matatizo kuliko kuamini baraka. Ni kama vile ambavyo tunaamini sana kwenye laana kuliko tukiamini baraka zilizopo ndani ya Kristo. So ukiwakuta watu ambavyo wanaziamini baraka, laana zilizopo kwenye maisha, anasema kitu fulani utalaaniwa, kitu Fulani utalaaniwa, kitu fulani utalaaniwa, kitu fulani utalaaniwa. Hakuna siku wamekaa wanasema siku ya leo tujifunze baraka zilizoko kwa Kristo. So unawakuta watu wote wamekaa kwenye laana, mawazo ya laana, mawazo ya laana. Na that's why watu wote ambao wana mawazo ya laana hawawezi waka access vitu kutoka kwa Mungu. Umenielewa? Mungu wetu ni baraka. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Mungu wetu ni nini? The more unavyojua baraka za Bwana ndivyo ambavyo unakuwa na uwezo wa kuzi access. You will never access the blessings from the Lord if you don't know about it. Na ndio maana lazima ukae ujifunze. The more you learn, the more you understand, the more you have faith about God and about the blessings of God. Kuna mtu ananielewa? Hawa watu walikuwa level yao ya imani, na level yao ya imani ikafika ikasema, now we don't need anything from Jesus. The only thing that we need is to touch him. Kama nitafanikiwa kugusa pindo la vazi la Yesu, I'll get healed. Nitapata uponyaji. Kama nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, nitapokea uponyaji. Now ametoka kwenye level ya kawaida ya kusema now nahitaji kuwekewa mikono. Ni kama unasema leo nikigusana na pastor tu baraka zangu ninazo. Hai, kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ni level ambayo sasa hivi, kwa hiyo inakuwa ni kwamba sihitaji tena pastor aniombee. Sihitaji pastor aseme you are blessed. Nahitaji tu kusema pastor anipe mkono. Si wanasemaga eti duniani huko kuna watu ambao wakiwapa mikono tu wanaiba nyota zao. Kumbe unawezekana hata mtu kama ukimpa mkono ukampa baraka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wanajua kama mtu amechafuka mikono, amechafuka, ameshika uchafu. For instance, ameshika mavi kwenye mikono. Akiwa ameshika mavi, ukishikana naye unakuwa umeshika na wewe nini? Na umeshika mavi. Wangapi wameelewa ninachoongea? Kwa hiyo unaweza ukaamini vile vile kama mtu ndani yake hapo loaded na baraka za Mungu, yuko loaded na neema ya Mungu, akikupa mkono unaweza ukaamini the same kwamba akinipa mkono baraka alizonazo kwenye mikono zitakuja kwangu. Kama ana uwezo wa kuendesha magari na mimi nitaendesha. Kama yeye amebarikiwa kupata majumba na mimi nitapata majumba. So it is the level of faith now. Sasa umeshatoka kwenye level ya kawaida, now you can see things in the eyes of God. Ukianza kuona vitu vinawezekana, unaanza kuona vitu kwa macho ya Mungu, na macho ya Mungu ni macho ya imani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na mara zote unapoanza kutembea kwenye faith ndipo ambapo unaanza kurest. You will never rest if you don't have faith in your heart. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kile ambacho unakiamini ndicho ambacho kitakuja kwenye maisha yako, ndicho ambacho kitakuja kwenye afya yako, ndicho ambacho kitakuja kwenye biashara yako, ndicho ambacho kitakuja kwenye ndoa yako. Kile unachokiamini ndicho ambacho kitaanza kuyafuata maisha yako. Kile ambacho unakiamini ndicho ambacho kitaanza kutembea pamoja na wewe. What you believe is what will follow your life. So amua kwamba kuanzia leo nitaliamini neno la Bwana, nitaamini anachosema, nitakaa kwa anachosema, nitakifuata anachosema, nitaishi kwa anachosema, na kile anachosema ndicho amina na kweli. Kama Mungu anasema utabarikiwa mashambani na utabarikiwa mijini, ukienda shambani you know for sure I'm going to be blessed. Wangapi wananielewa? Ukianza kufuga unajua for sure I'll be blessed. Ukianza kufanya biashara unajua for sure I'm going to prosper. I will never be poor. I will never be down. Sitakuwa chini kwenye maisha, sitakuwa chini kwenye biashara, sitakuwa chini kwenye ndoa. Ndoa yangu itakuwa kinara, nitakuwa ninang'aa. Biashara yangu itakuwa inang'aa, familia yangu itakuwa inang'aa, watoto wangu watakuwa baraka. That is the faith. Watoto wa wengi wanaweza wakaharibika, but your sons and daughters hawataharibika. It takes faith kuanza kuyaishi haya ninayoongea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiona mzazi mtoto akitoka tu anasema ameenda wapi? Kwa nini? Kwa nini ameondoka saa hizi? Labda ni saa 1 jioni. Ameenda wapi? Mzazi hana imani na nani? Hana imani na mtoto. Anajua mtoto wake huko hata hana rest kwa sababu hana imani. Mume wangu mpaka saa hii saa 3 hayuko nyumbani. Hayuko nyumbani. Inaonyesha wazi you don't have faith kwa mume wako. Umeelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Biashara mpaka saa hii saa 4 haijaenda vizuri, mpaka saa hii saa 5 haijaenda vizuri.
Kuna masaa mangapi yamebaki mbele? God can use 1 hour to change your life. Mungu hahitaji masaa 12 ili wateja waje. Anahitaji lisaa moja tu kubadilisha kila kitu kwenye biashara yako. Anakuja mteja mmoja, anaifunga biashara yako. Anasema niuzie vyote hivi, vyote hivi, nifungie vyote hivi. Masaa 10 umekaa, haujauza hata kwa mtu mmoja. Anakuja mteja huyu, anasema niuzie vyote. Do you have faith in God? Una imani kwa Mungu? Unaona Sara amekaa miaka, tutaangalia. Amekaa miaka hana watoto. Alafu anakuja Mungu anampa mtoto huyu. Alafu huyo mtoto ndo anafanya Sara awe na jina duniani. One son. Mungu anaweza akakupa kitu kimoja tu ambacho kinageuza maisha yako yote. Nisikilize, chochote ambacho kinazaliwa kutoka kwa imani ni bora kuliko vitu elfu vilivyotoka kwenye shimo la mashaka. Umeelewa ninachoongea? Kuna vitu Mungu anaweza akavileta kwako. Akivileta kwako vinakomesha maswali ya watu. Kuna baraka Mungu anaweza akakupa, hata baba yako anaanza kuuliza, hivyo ni mtoto wangu kweli au ni mtoto wa jirani? Kwa sababu hata yeye mwenyewe hajai kufanikiwa kama wewe. Do you understand what I'm saying? Unanielewa ninachoongea? Kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu. Nasema kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu. It takes faith to be there. Watu wote wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wanaanzaga vitu vyao kwa imani. Hawaanzi kwa sababu wameona. Kuna mtu anataka biashara kubwa, ni mpaka ameanza kufanya biashara, imeanza kwenda kwenda. Sasa unajua na maono tena, anaongeza, ana amplify volume ya maono yake. Weka volume mwisho ya maono yako. Weka maono kwamba mimi nataka nifanye 1 2 3. Mahali ambapo unajua kabisa nguvu zako hazitoshei. Kwa nini unahitaji kuona mambo makubwa? Ni kwa sababu unahitaji Mungu mkubwa. Kama maono yako hayamuhitaji Mungu, hayo maono ni madogo sana. Maono makubwa yote ndio maono yanayomhitaji Mungu. Ukiona mtu anakaa anasema yani hili naweza kutekeleza mwenyewe mwenyewe, yani hapa sihitaji hata chochote, sihitaji maombi, sihitaji kufunga, sihitaji imani, sihitaji. Ujuage hayo maono ni too small. Too small. Too small. Na that's why Mungu ametupa neema, tunaweza kuwa na maono makubwa na tukawa na imani kubwa ndani yetu. We believe for sure God is taking us far. Tunaamini for sure Mungu anaenda kuiokoa Chang'ombe. Tunaamini for sure Mungu anaenda kuiokoa Dodoma. Tunaamini for sure Mungu anaenda kuiokoa Tanzania. Tunaamini for sure we are the global voice, and one day the whole nations of the earth will hear our voice. How do we believe? We believe because the word of God said so. Hallelujah. Hallelujah. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi sio nuru ya Chang'ombe. So we can see far beyond Chang'ombe. Why? Because God is in us. Na yeye ndo aliyetuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya Dodoma. Marosakataya bahares. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ni wewe ambaye unasema biashara zako zitakuwa za kawaida, zitaishia Morogoro, zitaishia Iringa, zitaishia Dar es Salaam. But there is somebody who can say, naweza nikaenda Amerika, nikafanya biashara na kuprosper. Do you have that eyes to see? Una hayo macho ya kuona? Au na wewe unaona kama mimi ni hapa hapa? Unajua sometimes kuna watu ukikaa nao unaona kama ni sisi ni just local people. One day I told you that we are too global to be local. Mungu ametufanya hivyo. We will never be small in life. Hatutakuwa wanyonge, hatutakuwa wachache. And it takes faith to go there. Inachukua imani kwenda mahali ambapo Mungu anataka tuende. Anza kuona kwa imani. Macho ya imani ndo macho ya tai. Yanaona mbali hata kama I see far. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sometimes unaweza ukawa na washirika unawaona wataenda mbali, alafu washirika wenyewe hawaoni kule. Baba ni tai, watoto nakuta ni kuku. Anambia tunaenda kule. Sasa baba wewe, inawezekanaje? Tunaenda kule. Baba naye anasema kuna watu wengine wanasema, unajua kama anajiinua. Sometimes kuona mbali sio kujiinua. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwenda mbali sio kufanya nini? Anza kuona kile unachokitaka.
Anza kuandika kile unachokitaka. Maono yoyote makubwa, write them. Ukiona umelala usiku, umeamka asubuhi, kuna kitu kimekuja, sema you can do this. Andika. Andika, hiki tutaenda kufanya, hiki tutaenda kufanya, hiki naenda kufanya, hiki hata kama hakitatokea, hiki naenda kufanya, hiki lazima nifanye, hiki lazima nifanye, hiki lazima nifanye. Kila mwanzo wa mwaka I used to write things. Naandika vitu. Naandika vitu kwamba hiki lazima nifanye mwaka huu. Hiki lazima nifanye. I don't know pesa zitatoka wapi, lakini what I know, I must fulfill that vision. Sijui pesa zitatokea wapi, lakini maono lazima yatimie. Na nisikilize, pesa zina tabia ya kufuata maono. Ukiwa na maono ya kibanda cha kuku, pesa za kiwango cha kibanda cha kuku ndo zitakuja. So you must enlarge your vision to enlarge your territory. You will never enlarge your territory if you will never enlarge your vision. So kama utaanza kuyaongeza maono yako, kama utaanza kuongeza maono yako, ndivyo ambavyo utaanza kuongeza uwezo wako, utaanza kuongeza territories zako. Mungu, nataka nifike kule. God will give you. Mungu atakufikisha kule unakoona. Wangapi wananielewa ninachoongea? Just enlarge your territory. Anza kusema Mungu, hapa hapana, this level is too small for me. Take me there. Take me there. Neema ya Mungu ni kubwa. Mara nyingi tunaimbaga tu neema ya Mungu ni kubwa mno inawisha. So we think the grace ni kwa sababu ipo tu kwa ajili ya kutuokoa. Neema iko pia kwa ajili ya kutubariki. Neema ipo kwa ajili ya kutuongeza. Neema ipo kwa ajili ya kutufanya kuwa watu wakubwa. Believe in the grace of God. Amini kwamba neema ya Mungu inaweza kubadilisha my entire life. Are you ready for that? Sema amen kama uko kwa ajili ya hilo. Sema amen. Sema amen. Alright? Unaona hao maandiko yanasema waliongeza level yao ya kuamini. Wakaingia kwenye level ya kutokuhitaji mkono wa Yesu tena. Wakasema hata tukigusa pindo la vazi lake. Nikuoneshe moja ya mtu ambaye alifanikiwa kutumia hii aina hii ya imani. Maandiko yanasema walikuwa wakitaka hata kugusa nini? Na maandiko yanatuonesha one of example ambayo mtu huyu aligusa pindo. Angalia Luka sura ya 8 mstari wa 43. Luka sura ya 8 mstari wa 43. 8:43. Okay. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Alienda akagusa nini? Pindo la vazi lake. Now tumeona hawa watu walikuwa level yao ya imani. Level yao ya imani ili kupata rest ilikuwa tu kwamba we can touch the hem of his garment. Tunaweza tukagusa pindo la vazi lake. Wale wengine wanasemaje? Wanasema sema neno tu na mtumishi wako atapona. Lakini hawa wengine level yao inasema tutagusa pindo. Na kuna wengine wanasema uguse macho tupate kuona. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So kuna watu wengine ambao they are waiting for the hand of Jesus. Kuna watu wengine they are waiting for the word from Jesus. And there are others ambao wanasema tunagusa tu pindo la nini? La vazi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mmoja ya hao watu ni huyu mwanamke. Anatokwa na damu miaka mingapi? 12. Imani yake kwa Yesu ili grow to the level I don't need the word of Jesus. I don't need the touch of Jesus. But I need the garment of Jesus. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna mtu anakuambia hata umewahi kusikia watu wana imani wanasema ukipita hivi mtu akachukua unyayo wako anaenda kuuloga, anachukua mchanga, ni pale umekanyaga, anachukua ule mchanga alafu anaenda kufanya nini? Anaenda kuloga. Unajua ile ni imani. Yaani anaamini kwamba huu unyayo aliokanyaga hapa ndo yeye. Umeelewa? So anachukua ule unyayo Au kuna mwingine anakuja anaiba nguo yako, anaipeleka kwa mganga wa kienyeji. Ile ni imani, anaamini ile nguo yako ndani yake kuna nafsi yako. Wangapi wananielewa? Ehe. Kwa hiyo anachukua anaenda kukuchawia. Huyu mwanamke alifika leo akasema come on, na aliamini neno la Bwana na ninamwamini huyu Yesu. Now nikigusa pindo, pindo, sitaki vingi, pindo, alafu ana matatizo lundo ya miaka mingapi? 12. So utakuja kuelewa kitu kimoja. It takes faith to get rest in life. It takes faith to get rest in life. So kuna watu wengi hawana rest because they don't have faith. They believe wamechelewa sana. Wanaamini kwamba wao chochote wanachofanya wamechelewa. Chochote wanachofanya wanaamini kwamba yani wana upinzani mkubwa. So chochote, so I believe yani mimi na vita, na vita, na vita, napambana na vita. So kwa sababu ameamini ana vita, automatically hali yake ya moyo inakuwa juu. Umeelewa? Kwa nini inakuwa juu? Kwa sababu ndani yake anaona kama amefanya amechelewa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? What do you believe? Huyo mwanamke alienda akagusa pindo la vazi la Yesu, akaamini ya kwamba nitapona. Alright, nikuoneshe kitu kingine. Twende kwa Sara, Waebrania 11 mstari wa 11. Ukianza mstari wa kwanza kule utasoma. Sasa basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, hasa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakika ya mambo ya nini? Mtu yote mwenye hakika amerest. Wangapi wananielewa? Hakuna mtu mwenye hakika ambaye ana maswali. Hakika ni hakika hivyo hivyo. Mwambie jirani yako, hakika ni hakika. Hakika haina mashaka. Ndarudia tena, mwambie hakika ni hakika. Hakika haina mashaka. Yaani mke wangu hahitaji imani kujua mimi ni mume wake sasa hivi. Yaani hahitaji imani kwamba nina imani kwamba wewe ni mume wangu. Hata hapa tulipotoka, tulitoka kitanda kimoja asubuhi, tulilala pamoja. So hahitaji maswali kwamba ulitoka wapi. Alitoka nyumbani ambapo alikuwa na uhakika amelala na ndio maana mtu ukiwa sio mke wa mtu unakosa uhakika, na ndio maana unaweza ukawa na mashaka. Mahali ambapo hapana hakika hapana nini? Hapana mashaka. Ukimkumbatia mtu ambaye sio mke wako, anakuambia, usikumbatie zaidi ya sekunde 30. Kwa sababu hatuna hakika kwamba unaweza ukakihendo chochote kinachoweza kuendelea baada ya hapo. Kwa sababu sio mke sio mume, si ndio? Anacheka. Amen. Hakika inakupa msimamo. Hakika inakupa sauti. I'm sure. Without doubt. I know. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yes. Una uhakika. Mungu mara zote anataka tutembee kwenye maisha yenye uhakika. Ukianza biashara anataka uwe na uhakika. Ukiwa kwenye ndoa anataka uwe na uhakika. Ukiwa kwenye mahusiano anataka uwe na uhakika. Na ndio maana mahusiano yote ambayo hayakupi uhakika, ondoka. Kwa sababu kuna watu wengine wamekaa kwenye mahusiano hawana uhakika. Ndio maana hawana rest. Hivi mchungaji, mtu akiwa anafanya hivi inamaanisha ni wa kwako au sio wa kwako? Wewe una uhakika, ondoka. Hivi unaona mchungaji, kama mtu amekukasirikia siku ya kwanza, amekununia wiki nzima. Hivi hapo mchungaji, tupo kwenye mahusiano kweli? Kwanza tu ile umekuja kuniuliza una nini? Huna uhakika. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukiona kuna kitu ambacho una maswali nacho na hauna majibu, kiachie kwanza. Tafuta uhakika. Amen. Kuna biashara unataka uifanye, unajua hivi biashara hii ni yenyewe au sio? Yenyewe au sio? Yenyewe au sio? Ukiona mali hauna uhakika, acha. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na imani ni nini? Ni uhakika. Twende kwenye kitabu cha Waebrania.
Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, nikuonesha hapo. 11 mstari wa 11. Okay. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo. Sema alipokea uwezo. Sema alipokea uwezo. Sema alipokea uwezo. Kuna kitu kimoja ambacho wakati nasoma huu mstari nilikipenda. Sio kila kitu unaweza kukifanya. Sio kila kitu unaweza nini? Biashara kubwa huwezi kuifanya kwa nguvu zako. Ndoa nzuri hawezi ukaingia kwa nguvu zako. Wangapi wamenielewa? Huduma kubwa hawezi ukaifanya kwa nguvu zako, ila ukiwa na imani unapokea uwezo. Sema amen. Sema amen. Once you believe, you receive power to do. Sema amen. We believe ya kwamba tutajenga majengo na mahekalu makubwa Tanzania. That is our faith. Do you understand what I'm saying? Unanielewa ninachoongea? So we believe this is just a local church. Local church. Local building. So anza kuona kule ambako tunaenda. Umeelewa ninachoongea? Kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka, na anatupeleka kwa sababu tumeamini. Kwa sababu every moment you believe, moja ya kitu ambacho kinaanza kuonekana ndani yako ni uwezo. Uwezo ni pamoja na kupewa pesa. Umeelewa? Maana yake Mungu anaweza akaachilia uwezo wa kifedha kwa sababu umeamini. Maandiko yanasema Sara mwenyewe alipokea mimba kwa uwezo. Mara baada ya kuamini alipokea mimba kwa nini? Kwa uwezo. Kuna uwezo unakuja the moment you begin to believe. Uwezo wa kifedha unaanza kuja. Uwezo wa kiakili unaanza kuja. Kuna maono hayawezi yakawa makubwa ndani yako kwa sababu hauamini. Kwa sababu hata uwezo wa kufanya mambo makubwa unatokana na uwezo wa akili kubwa. Akili kubwa ni matokeo ya kuamini. Wangapi wananielewa? Kuna mambo makubwa uwezo ukafanya ukiwa na akili ndogo. Tuko pamoja? Kuna mambo makubwa hauwezi ukafanya ukiwa na akili, yanateka akili kubwa, na akili kubwa ni matokeo ya kuamini. So kuna uwezo ambao Mungu atauachia ndani yako. Mojawapo ni uwezo wa nguvu zake. Namba mbili, uwezo wako wa kifedha. Namba tatu, akili. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, uwezo wa kuwa na biashara, uwezo wa kuwa na huduma kubwa. So this is my faith. Kwa imani mwenyewe, kwa imani hata Mbembela mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na huduma kubwa. Kwa imani alipokea nini? Uwezo wa kuwa na huduma nini? Najua mikono yangu itafanya mambo makubwa. Najua mikono yangu itapiga vyombo vya mziki na watu wengi watamwabudu Bwana, maelfu watamwabudu Bwana. Umeelewa ninachoongea? So kitu kimoja tu ambacho unahitaji, just believe. I believe. Na the moment you believe, kitu gani kinatokea? Power to do. Power. Power to do. Na wote waliompokea aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Wote wanaomwamini aliwapa nini? Uwezo. Unapoipokea imani unapokea uwezo. Ninapoamini leo kwamba biashara yangu zitaenda, biashara zangu zinaanza kwenda. Yaani that faith carries power. Imani inabeba nini? So Sara alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Hana uwezo wa kuzaa. Biashara yako ni kweli ni ndogo. Ukiangalia kwa macho ya kawaida ni ndogo. Ni kama haina uwezo wa kutoboa hata mwaka. Alafu ukianza kuamini unapokea uwezo. Ni kweli umri umeshasogea. Sara hawezi kuzaa. Umri umeshasogea. Kwa kawaida ya wanawake na desturi ya wanawake umeshakoma katika desturi zote za uwezo wa kupokea mimba. Kwa desturi za kawaida tu, kwa umri ulionao hauwezi kujenga nyumba. Kwa desturi za kawaida. But the moment you believe, nikiwa na miaka 30 na miliki nyumba yangu kubwa nzuri. It takes faith. Hakunaga Yanayofanyikaga na watu wenye imani ndogo. Uwezo mara zote unaachiwa kwa watu wenye imani. Sara akapokea mimba kwa uwezo. Baada ya kuamini anapokea uwezo. Mayai yanaanza kuwika ndani. Mayai ya kibibi yanaanza kupokea nguvu. Maana yake yanaanza kugeuka, yanaanza kuwa mayai ya binti. Mayai ya bibi kizee. Ili kumwandaa bibi kupokea mtoto. Maana yake umri sio kigezo kwenye swala la imani. Ndarudia tena. Umri sio kigezo kwenye swala la imani. Ukianza kuangalia mimi kijana mdogo, mimi kijana mdogo, acha ujinga. Mimi si umri umeenda, umri umeenda. Umri hautambulikani kwenye mambo ya kiroho. Kwenye mambo ya kiroho imani ndio ambayo ina matter. In the things of God, faith matters. In the things of God, faith matters. Na ndio maana maandiko yanasema wazi, pasipo imani haiwezekani. So impossibilities comes when you lack faith. Impossibilities comes when you lack faith. Every moment you lack faith, impossibilities comes. Utaona ndoa haiwezekani because you lack faith. Utaona biashara haiwezekani because you lack faith. Utaona kama watu ambao wanafanya mambo makubwa makubwa ni kama wana neema fulani hivi. Hakuna watu waliozaliwa na uwezo huo. It takes faith. We mambo makubwa unaongea yani kama mambo mazito ambayo yani haya mambo nakwambia yanahitaji watu wenye hela. Na ndio maana ukikutana na watu wenye hela, kama una akili ya jinsi hautawatetemekea. You will just ask questions. Utakuwa unauliza tu maswali. Unafanyaje biashara zako, mambo yako hapa na hapa unafanyaje? Kwa sababu unajua ndiko unakoenda. Lakini kuna watu wanakutana na watu wakubwa, yani anatetemeka tetemeka tu, yani anachoishia ni kuomba hela, naomba hela. Anashindwa kuuliza maswali ya msingi kwa sababu akili yake inamwambia wewe ni maskini, we kazi yako ni kuombaomba. Umeenda kwa huyo bosi, hakikisha unamwomba hela, usimwache hivi hivi. Anashindwa kusema hata niombe wazo kwamba hivi hapa mambo yanawezekanaje, hiki na hiki ulifanyaje. Akili za watu wakubwa wanapenda mawazo. Akili za watu wajinga wanapenda pesa. Pesa zinazaliwa kutoka kwenye mawazo. Nitarudia tena, pesa zinazaliwa kutoka kwenye mawazo. Kama utakaa na watu wanaokupa mawazo au ni watu wanaokupa maisha. Umeelewa ninachoongea? Ni hatari sana unakutana na mtu ameokoka anaombaomba hela, unaombaomba hela, unatiatia huruma, unaombaomba hela. No. Last time niwahi kuambia hapa, asiyeomba atageuka kuwa ombaomba. Yeyote asiyeomba atageuka kuwa ombaomba. Asiyeomba atakuwa ombaomba wa pesa. Asiyeomba atageuka kuwa ombaomba wa mapenzi. Yaani anatia huruma, anatia. Na nisikilize, kwenye haya maisha usikubali kuhurumiwa. Acha mambo ya kutaka kuhurumiwa, yani uonekane wewe ndio una matatizo makubwa kuliko wote, yani wewe ndio una pesa kuliko wote, unatia huruma na usiposaidiwa unakasirika. Nisikilize, msaada ni hiari, sio lazima. Acha ndoa zake. Mtu ana kisirani, kisirani kwa nini? Hajasaidiwa. Au unajua yule baba hajanisaidia, unajua mjomba wangu, unajua mjomba hajanisaidia. Hayo ni matatizo. Na mara zote ukiwa mtu ambaye unataka kusaidiwa na kutiatia huruma, hautafanikiwa kwenye maisha. Jifunze, kuna mahali unasimama, una act strong, una act kama mtu mwenye imani. Nakaa na njaa lakini kesho najua ndapata. Nafanya leo kazi najua kesho ndafanikiwa. So you must have faith in you and faith in God. Jiamini, yaamini maono yako. Hayo maono yako kuna siku yatakupa kazi. Unajua maono yanatoa kazi. Ukiona watu wengi hawana kazi, maana yake hawana maono. Ukiona mtu anasema wewe unafanya kazi gani? Sina kazi, maana yake hana maono. Maono ndo anampa mtu kazi, anampa mtu kujishughulisha. Ukiona mtu yote ajishughulishi, maana yake kichwani ni zezeta. Hujanielewa vizuri? Hujanielewa vizuri? Hauna imani kwenye akili yako mwenyewe. Ukiona mtu mwingine anasema, bwana unajua mimi nipo natafuta ajira, natafuta ajira, anapambana kutafuta ajira kila siku. Unielewe vizuri hapo. Ukiona sometimes una akili ya kutafuta ajira mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ni dalili ya kutosha kwamba wewe huna akili zako mwenyewe. Yaani akili zako ni za kujiegesha. Ukikosa mahali pa kujiegesha unaanguka. Maana yake wewe ni zezeta. Watu wenye akili wana uwezo wa kuanza vitu vyao wenyewe.
Sema amen. Kuna watu wanakasirika ukiambia, kwa hiyo baba unataka usemaje? Ndio nimesema hivyo, ongeza akili. Amen. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alipokuwa amepita uwezo wake. Ni wakati wa kuzaa lakini hajazaa. Lakini hata wakati wa kiangazi naamini nitakula matunda. Ndio tafsiri ya Sara. Maana yake wakati usio wakati wa kuvuna zabibu, lakini mimi shamba langu ndavuna zabibu. Ndio tafsiri ya Sara. Umri wake umeshapita. Sio wakati ambao faida zinakuaga kubwa za biashara fulani, lakini naamini lazima biashara yangu itoe faida. Wangapi wananielewa? Sio wakati ambao watu wanaweza wakanipa zawadi, lakini naamini huu ndo wakati wa kupokea zawadi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Imani inafanya majira yaliyokuwa yamepita yarudi kwa nguvu. Umenielewa? Kwa hiyo kama unataka kuurudisha msimu wako fulani ambao umepita kwenye maisha, una uwezo wa kuurudisha ule msimu kwa njia ya imani. So kama ukisharudisha ule msimu uliokuwa umepita, manake umerudisha pumziko lako lililokuwa limepita. Manake nataka nirudishe kicheko changu ambacho kilikuwa kimepita mwaka jana. Kuna mahali niliwahi kumess up. Nilipo mess up, sijui tena namna gani nitatoka hapo. Nimeshapita. Kuna ofa niliwahi kupata, ile ofa ikanipita. Mambo yangu yamezidi kuwa magumu kwa sababu ile ofa imenipita. Na ukianza kuamini ile ofa iliyopita mwaka jana, hata mwaka juzi, hata miaka 10 iliyopita, imagine dada wa miaka 90 na anaenda kuzaa leba. Miaka 90 na yuko serious, amebeba tumbo kubwa, anaenda kumzaa Isaka. Imagine unakutana naye mtu wa namna hiyo, unasema huu ni uvimbe. Kuna magonjwa ya figo huwaga yanapelekea tumbo la mtu kujaa. Unaanza kuashumu pengine huyu ana tatizo. Sara anaenda kuzaa miaka 90 na kabibi kanaenda leba, kanazaa. Kuna wale ambao akina dada unasema umri wangu umeshasogea, mimi siwezi kuolewa. Bibi yenu anawakumbusha majira yanaweza yakarudi endapo utaamini. Bibi yenu anawakumbusha kwenye swala la biashara, hata kama mwaka jana ulishindwa, mwaka huu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa sita ulishindwa, wa saba ukashindwa, kuna mwezi wa 8 utazaa. Unanielewa ninachoongea? Sasa kama bibi mtu mzima namna hii anakukumbusha, we ni nani ambaye usiamini? Bibi anakuambia inawezekana ukazaa ukiwa na miaka 90 na. Sasa unajua haiwezekani, haya mambo ni magumu. Haiwezekani. Hata fulani alienda pale pale kwenye ile ofisi alikosa. Fulani alienda alidharauliwa. Fulani alienda alikemewa. Fulani alienda alifukuzwa. Yaani sidhani kama watakusaidia. Labda tafuta aina nyingine. Unaambia hapa hapa waliposhindwa, hapa hapa walipoanguka, hapa hapa walipofeli, hapa hapa walipoaibishwa, hapa hapa walipoteteleka, hapa hapa walipoogopa, mimi naenda kupita, mimi naenda kusimama, mimi naenda kuwa bora, mimi naenda kuwa kinara katikati ya watu hawa. I'm going to be above everybody. Sema amen. Najua haiwezekani mgeni kumiliki mahali kama hapa. Mgeni haiwezekani kumiliki eneo kama hili. Mgeni haiwezekani. Nisikilize, pamoja na hali yako ya ugeni, unaweza ukawa bora kwenye huo mkoa. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Natamani kuna mtu mmoja macho yake yafunguke.